Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ebona, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kwamba mashabiki wa Simba kwa sasa angalau wana furaha baada ya kusikia kipa namba moja wa timu hiyo Aishi Manula amerejea uwanjani na juzi kucheza kwa dakika 40 wakati Simba ilipoifumua Dar City kwa mabao 5-1 kwenye mechi ya kirafiki, lakini ujio huo umekula kichwa cha kipa raia wa Morocco Ayoub Lakred. Kipa huyo aliyesajiliwa kutoka FAR Rabat akitoka kubeba ubingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco, yani Botola Pro, ili kuziba nafasi ya Manula aliyekuwa majeruhi tangu Aprili mwaka huu, akichukua nafasi ya kipa Brazil Jefferson Luiz aliyesajiliwa na kuachwa na timu hiyo ilipokuwa kambini kwa pre-season huko Uturuki. Simba ililazimika kumlipa Mbrazil huyo shilingi milioni 400 kwa kumvunjia mkataba huo akiwa hata hajaanza kuitumikia timu hiyo. Hata hivyo, Ayubu tangu atue kikosini amecheza mechi tatu tu zikiwamo mbili za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya Zambia zilizoisha kwa sare ya 2-2 ugenini Ndola na ile ya sare ya goli 1-1 waliporudiana Dar es Salaam na nyingine moja ya ligi kuu dhidi ya Coastal Union Tanga kabla ya kuwekwa benchi na kumpisha Ali Salim Totoro. Lakini ghafla baada ya Manula kurejea kikosini, taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kipa wa Morocco ni kati ya wachezaji waliowekewa wino mwekundu wa kupigwa panga kwenye dirisha dogo litakalofunguliwa Disemba 16 hadi Januari 15 mwakani, na tayari mwenyewe ameshajulishwa na mabosi wa klabu hiyo. Inaelezwa mabosi wa Simba Sports Club wamepanga kumfyeka Ayubu kwa kushindwa kuonyesha ubora licha ya kusajiliwa kwa gharama kubwa akiwa pia ni kipa wa kigeni. Ikumbuke hadi sasa Simba ina makipa wanne ukiachana na Manula na Ayubu, pia kuna Ali Salim aliyedaka mechi 4 za ligi na Ngao ya Jamii pamoja na Hussein Abale ambaye hajadaka mechi hata moja tangu asajiliwe dakika za mwisho akitokea KMC. Habari za kuaminika kutoka kwa mmoja ya viongozi wa Simba waliopo ndani ya bodi ya wakurugenzi zinasema kuna mabadiliko yatafanyika katika kikosi hicho wakati dirisha dogo, ingawa hatakuwa makubwa sana. Habari zinasema hivi, ni jambo ambalo linajadiliwa hadi sasa ni Ayubu, lakini kwa asilimia kubwa ataondoka, maana Manula amerudi, sio kipa mbaya sana, ila itakuwa vigumu kipa wa kigeni kukaa benchi alafu mzawa acheze. Hivyo tunaona ni vyema tumalizane naye wakati wa dirisha dogo. Mkataba wake ni wa mwaka mmoja. Haya ni maneno ambayo ametolewa na moja ya wajumbe katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba. Hata yeye hawezi kukubali akae benchi bila kucheza, maana unapokuwa mchezaji wa kigeni hasa nafasi ya kipa, basi ni lazima ucheze, yani umzidi uliyemkuta. Habari zaidi zinasema tayari kipa huyo ameshajulishwa juu ya hatima yake kikosini kwa sasa na anasubiria kipenga cha dirisha dogo lifunguliwe apewe chake kwa muda uliosalia na mkataba wake ili asepe zake. Pia katika maboresho hayo inadaiwa Simba ipo kwenye mpango wa kumsajili beki wakati nafasi ambayo inachezwa na Enoch Inonga, Kennedy Juma, Chemalone Fondo na beki wa kushoto. Hapa tukienda kuongelea Simba wanataka kufanya maboresho katika ubavu wa kushoto ambao wanacheza Mohamed Hussein Shabalala ama Zimbwe Junior. Akizungumzia ishu ya kipa Ayubu, nyota wa zamani aliyeidakia timu hiyo pamoja na Yanga Taifa Stars, Ivo Mapunda alisema hakukuwa na sababu za kumsajili kipa wa kigeni na kama imekuwa hivyo alipaswa kuwa bora zaidi ya Manula. Ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine, huyu ni golikipa Ivo Mapunda akijaribu kuzungumzia sakata la Simba Sports Club kwa sasa kuhusishwa kutaka kuvunja mkataba wa golikipa Ayoub Lakred ambaye kwa upande mwingine inaonekana Kurejea kwa Aishi Manula basi kuna muondoa mchezaji huyu Ayoub Lakred, na Simba moja kwa moja watakwenda kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mchezaji wa ndani wa kigeni ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, habari za golikipa Ayoub Lakred kuhusishwa kuachwa katika dirisha dogo la usajili. Kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hii umeipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.